Tutawaombeni sasa, kuanzia leo itakuwa ni mfululizo kuomba hela, kwa sababu kwa kweli tunaumia na tunaumia kama tumenyamaza. Hakuna haja kunyamaza na tunaumia. Wacha tuombe sadaka, maana mko naye na mtu atoe kwa hiari. Hii inakubalika kibiblia. Kuomba sadaka unapofanya kazi hii si dhambi, hii inakubalika kabisa. Kwa hivyo weka sadaka yako hapo kwa ajili ya mambo kadhaa wa kadhaa ambao tunahitaji. Weka sadaka yako hapo ili kazi hii ya Mungu iweze kuendelea bila mambo ambayo inaizuia. Weka sadaka yako hapo na itafanya kazi kubwa. Weka sadaka yako hapo na itafanya kazi kubwa. Kutoka hapa tunataka tuende katika mtiririko sehemu ya Lodwar, Kakuma na mahali pengine huko kwa Turkana, maana huyu ndugu amekuwa huko na amewasilimisha watu 37,000. Huyu 37,000 amewasilimisha huyu. Sisemi akiwa bali, huyu unaona akija hapa alikuwa anaumia karibu akufe kwa mtandao huyu. Wakati aliposikia huyu amebatizwa aliumia sana huyu, ndio naona amechukua hii video aende akaweka mambo yake, hatuna shida. Mimi najua ataenda kufanya mambo yake na kuongea vitu zake, hakuna shida, mdomo hailipiwi kodi. Sasa kile ambaye tunahitaji ni operesheni moja ya kufuata kwenye alipita. Kwenye alipita tutapata barua ya nguvu sana ambaye tutazunguka kila mahali, wale wote ambao waliingia kwa ajili yake, yeye atachukua microphone kuwatoa hao kwa Uislamu. Watu wangapi wanasema iwe hivyo?
Hivyo hivyo kabisa.
Asante, Mungu awabariki sana. Asante.
Aya, Gishoe, chukua dakika 3 mara moja, alafu tuingie kwa mada muhimu. Mada ambayo inatusubiri ni mada muhimu sana. Dakika 3 tu.